Mimi nadhani ungeingia kwenye point. Ni kitu gani ambacho unahitaji mimi nikusaidie? Naelewa kwa sababu wewe ni kijana mdogo kweli. Lakini ni kitu gani ambacho unahitaji mimi nikusaidie?
Dokta, huu mzigo ni wako na sio leo tu, itakuwa kama mwendelezo. Na kuomba kitu kimoja, kila nitakapokuja na mwanamke hapa, naomba uniandikie niwe negative.
Ah, Chris. Kijana, mimi nakwambia kitu kimoja. Nitakusamehe tu kwa sababu hivyo vitu mimi nimepitia. Kama umekuja kwangu kwa ajili ya majaribio, mimi nikwambie tu umefeli. Mimi ni dokta ambaye najiamini na ninafanya kazi yangu kwa njia ya msingi na kuwasaidia watu wengine. Si umenielewa? Kwa mimi sina haja na hela zako. Kwa hiyo ningeomba tu chukua mzigo wako na uondoke.
Dokta, nitakuwa makini na mwaminifu kwako, na licha ya hivyo nitakuwa nahudhuria kliniki hospitali kwako. Naomba unisaidie.
Nimekuangalia kwa muda mrefu sana, nimesoma saikolojia yako. Okay, mimi nimekuelewa lakini nitakufikiria kwa hilo. Beba tu mzigo wako uondoke nao.
Dokta, nimependa sana ukarimu wako. Baki nao mzigo. Hii itakuwa kama mwendelezo kwetu.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu?
Za kazi kaka.
Zakazi salama, namshukuru Mungu, si nyie hapo.
Salama, ila nakuona mbona kama haupo sawa hivi. Kuna tatizo?
Ni uchovu bana hospitalini huko. Kidogo leo wateja walikuwa ni wengi sana.
Oh.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi. Ehe, wifi yako yuko wapi?
Yupo chumbani anakunja nguo.
Haya bana, uko poa lakini.
Karibu kaka.
Yeah, mume wangu. Nzuri, nilikuwa ndani na kunja kunja nguo kidogo.
Sawa, hamna shida.
Utaenda kuoga au utakula kwanza?
Hello. Ombi lako limepita, lakini naomba kitu kimoja. Kama kuna uwezekano naomba kesho tuweze kuonana ili tujue tunafanyaje. Okay, sawa.
Huyo ni nani?
Huyu ni mteja wangu ambaye alikuja hospitalini pale. Kwa hiyo nilikuwa nampa feedback ya ombi lake ambaye alikuwa ameniomba nimsaidie.
Okay, jana tuliingiza mzigo mpya wa nguo pamoja na leo.
Okay, sawa. Kwanza hilo ni jambo zuri mnavyojipambania, najua mnapambana sana. Au sio bwana? Lakini kikubwa zaidi tu ni kuangalia ni kitu gani ambacho ni kipya, ni kitu gani ambacho wateja wanakihitaji kwa wakati huo na kwenda kwa muda.
Ndio.
Mimi mwenyewe na mambo mengi kusema kwamba nitoke huku nianze tena kuwachagulia kitu cha kufanya ni kipi itakuwa ni uongo.
Aya, basi twende ukaoge.
Okay, sawa. Haya, mamangu. Nipo sasa. Kama kuna kitu chochote uta.
Haya kaka.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe ni mke mke wao, mke mke wetu ama mke mke wangu?
Umeona wa uchokozi unaanza kuniletea. Mimi sitaki vurugu na wewe. Yaani wewe ukiamka asubuhi mpaka jioni usiponichokoza mimi wewe uliziki.
Nimekuuliza, naomba unijibu. Ni mke mke wao, ni mke mke wetu ama ni mke mke wangu?
Ni mme wao.
Naona dharau zimezidi. Unaona hiyo simu bora kuliko mimi. Haya, naomba simu yangu.
Hii simu yako au simu yangu?
Nani alinunua hiyo simu? Si nilinunua kwa pesa zangu? Nimekwambia naomba simu yangu.
Kwa simu gani? Nakupa siku mbili utaona tambo nitakaloliingiza hapa.
Endelea na dharau zako, ila nitakuja kuonesha na utajua tofauti ya mimba na kitambi.
Ndio bwana.
Hivi Mafuriko, inawezekanaje mtu kumpenda mke wa mtu?
Ah,
Yaani nishampenda Mirei ya Mungu.
Yaani unajua kusema kweli, Mirei ni mwanamke mzuri sana.
Wow.
Na kila mwanaume aliyelijali, yani lazima avutiwe na Mirei. Mkarimu, ana umbo zuri, mzuri, kifupi ni mzuri.
Mafuriko, mbona unanichanganya sana? Nishampenda mimi yule mwanamke.
Yaani kwenye ukweli lazima tuambizane ukweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe kama ningekuwa nina vyangu, kaka, mbona mwenyewe siku ile mwenyewe tungeanza kupigana vikumbo, nataka mimi, nataka wewe, wataka wewe, wataka mimi, nataka wewe, hivyo eka eka. Lakini ndio hivyo apeche ya lolo. Lakini kiuhalisia sasa, yule ni mke wa mtu.
Ndio.
Unampendaje mwanamke wa mtu? Yaani kuna wakati inabidi kwamba akili zako ziende mbele na kurudi nyuma. Unajua tunapozungumza mimi na wewe, Muhimbili wamezaliwa wanawake sio chini ya 40. Yaani kila siku ndio kwa Mungu wanazaliwa wapi?
Mafuriko, Mafuriko. Unanichanganya sasa. Mara unanichanganya, mara unasema ni mzuri, mara tena ni mke wa mtu. Sasa simamia kwenye lengo moja basi.
Kuna wakati lazima niwe upande wako, lakini sasa kuna wakati mwingine lazima tuambizane ukweli ndugu yangu. Tukifichana fichana hivi, mwisho wa siku yaweza yatokee madhara. Tuambizane tu ukweli. Alafu na nachokwambia, naona wewe sasa unaanza kuchanganya hata pia vile vile. Wewe inabidi twende gym kufanya mazoezi sasa. Twende mazoezi. Maana naona huku tunapokuendea huku sasa ni mtihani.
Halo?
Samahani, ni mimi Mosi, naongea na Christopher?
Oh, Mosi.
Ndiyo.
Habari ya siku.
Mume wangu alininyang'anya simu wakati tulipomaliza kuwasiliana siku ile. Sasa hii ni namba ya jirani yangu.
Oh. Sorry, sorry. Ko relax. Nitalifanyia kazi. Subiri niongee na Mafuriko.
Kweli?
Ataliweka sawa, subiri.
Nakupenda.
Okay. Alikuwa Mosi, Mosi, Mosi yule.
Ana tatizo gani?
Ameniambia kwamba kuna tatizo kwamba mume wake amenyang'anya simu.
Hajampiga.
Si sana, lakini Mafuriko, naomba umsaidie.
Sasa mimi namsaidiaje kaka?
Okay. Na nitakupa pesa. Uende naye shop, anunue simu ambayo atakayo. Sawa?
Sasa ndugu yangu, kama likitokea tatizo kidogo, wewe unatoa pesa unampa mwanamke, unafanya hivi hizi hizi. Kuna wakati mwingine inabidi kidogo upunguze haya matumizi.
Mafuriko, Mafuriko, baba, acha tusaidiane baba.
Hawaishi au kaka, hawaishi ndugu yangu. Sawa, nitafanyaje sasa? Nawe ndio umesema. Mimi sina la kuzungumza.
Salama lakini.
Niko salama
Lakini nitakachokumbusha wema ni akiba.
Ya, lakini hauozi.
Okay, twende.
Bwana, unajua sasa huyu mama naye bwana, ndio maana mimi wakati mwingine sitaki kuja hata kumuona, kwa sababu mtu unakuja umuone, mambo turudishane tena nyuma na mvua mvua hizi tena ni changamoto. Bwana, tuondoke.
Mke wangu, wife, njoo mke wangu. Mahaba. Unajua bwana mke wangu, nimeona nikurudishie hii simu. Hey, ili kidogo mawasiliano muhimu wife. Si unajua bwana mjini hapa.
Wewe jisikia amani na uhuru. Mimi wala sitaki kutumia simu yako. Na kama huna wa kumpa hiyo simu yako, mimi nakushauri tu bora ukaiuze.
Ah, hivi mke wangu, kwani umetawaliwa sana na dharau na kiburi? Kwa hiyo kila siku nishike daftari niwe na kufunza tu kwamba mimi ni mumeo na ujue nini maana halisi ya mwanaume?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza naona kama ni sijui ulivyokuwa unanyang'anya simu yako ukujua kwamba mimi labda ni mke wako alafu we ni mume wangu, kwamba tunahitaji mawasiliano, si ndio? Eh? Kwa hiyo hicho kisimu ndo kaona kama kisimu cha kunilingishia mimi. Nataka nikuonyeshe simu ambazo wanaume wakitoa na wala hawaombi. Hiyo nayo simu takataka uchafu. Sasa wewe umeziona hizo simu ambazo watu wakiwanyang'anya wake zao wanarudisha? Simu ndo kama hizi. Sijui kama umenielewa. Maana wewe kucha kucha unanifanya visanga vya kile kisimu. Hicho kisimu au sehemu ya kutunzia laini zako za mitandao yote hizo. Nakuuliza wewe. Alafu hebu angalia vizuri. Hii toka umezaliwa uliwahi kutumia hii simu ya hivi? Yaani toka umezaliwa, na sio kuzaliwa wewe. Toka ukoo wenu, mama yako, baba yako, kuna mtu ambaye kumiliki simu kama hii? Nakuuliza. Maana uko kwenu maskini. Hii simu kama hii kuanzia 250,000. Kwenu mmemiliki.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama. Nahisi kudhoofika kila siku enda kwa Mungu. Maumivu yanachoma nafsi, wakuniliwaza simpati. Niko peke yangu na giza